Mukhtalifin, hatutaacha kukhtalafiana, lakini lazima tuangalie tunakhtalafiana katika nini. Kukhtalafiana ni mitazamo, inaweza ikawa katika watu wanaweza wakakhtalafiana katika mitazamo. Huyu katika jambo hili la kisheria analitazama hivi, huyu analitazama hivi, lakini tusiingie kwenye farka, tusiingie kwenye magomvi. Haya ndiyo mambo ambayo naona kwa usiku huu, kwa nafasi yangu niwaombeni kwanza tuhakikishe kwamba sote tunamuishi Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kumuishi Bwana Mtume kwa kujipamba sifa zake, urahimu, upole. Tujipambe sifa za Bwana Mtume, unyenyekevu. Tujipambe sifa za Bwana Mtume, ukarimu. Tujipambe sifa za Bwana Mtume, subira. Na hasa kwa viongozi. Moja ya sifa ya kiongozi ni subira. Lazima tuwe na subira. Ukiwa kiongozi wewe ni jalala. Ukiwa kiongozi wewe utatupiwa yote, utaambiwa yote. Kila mtu mwenye uchafu wake atauleta kwako, mwenye jambo lake atalinasibisha na wewe. Sasa wewe ukiwa kiongozi ukajisahau kwamba mimi ni kiongozi, utapoteza dira. Ukiwa kiongozi hautakiwi kubagua kwamba huyu ananipenda, huyu ananichukia. Wote wako. Na kiongozi sio mpaka awe shehe wa mkoa au shehe wa wilaya au shehe wa kata. Kiongozi wewe imamu wa msikiti ni kiongozi, na ni kiongozi mkubwa. Usijidharau. Wewe katibu wa msikiti kiongozi. Wewe mweka hazina wa msikiti kiongozi. Sote ambao tumechukua dhamana ya kuongoza watu tunatakiwa kuwa na subira, tuwe wavumilivu, tuwe wanyenyekevu, na tuwaonyeshe watu wetu tunawaongoza kwa vitendo kwamba tunasubiri. Ifike mahala hata kama ikitokea kama vile tunavyofundishwa kwenye saumu, ukiwa umefunga akaja mtu akakutukana, basi we mjibu na umwambie inni saim, mimi nimefunga. Basi hata ukiwa kiongozi, iwe ni falsafa na maisha yetu ya kawaida, wewe ni kiongozi, akija mtu akaona akuvunjia heshima, wewe huna sababu ya kumjibiza. Kiongozi unatakiwa uendelee kufanya kazi, na anasema siku zote tutapimwa kwa kazi, hatupimwi kwa vyeo. Siku zote binadamu hauwezi kupimwa kwa cheo. Nawapa mifano kila siku. Tuna mashehe katika nchi hii ya Tanzania hawakuwa na cheo chochote. Yaani hawakuwa na cheo kwa maana ya cheo kwenye taasisi. Na nitawataja. Sheikh Muhammad bin Ayub wa Tanga alikuwa na cheo gani katika taasisi gani? Sheikh Suleiman Mbwana alikuwa na cheo gani katika taasisi gani? Sheikh Shaaban bin Hariri alikuwa na cheo gani katika taasisi gani? Sharif Abdul Qadir Junaid alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Asayid al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Shaf Said al-Bid alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Sheikh Mustafa Khalid Siddiq wa Kagera hapa alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Sheikh Alfan bin Muhammad Maksud Kiumbe alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Sheikh Umar Himidi Mkunda alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Hawa ni mashekhe amilin waliofanya kazi mpaka wale watafuta vyeo ili wakubalike kupewa vyeo lazima wajinasibishe na hao.
Salu ala nabi.
Ili watu wakukubali umesoma na una ilmu na unafaa kuwa kiongozi. Mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu wa Tanga. Mwingine hata hakusoma kamwe. Huenda shekhe analeta kufundisha toka mwaka 70 huko. Ukitaka kuyajua kwenye mauchaguzi haya ya viongozi, mtu anajaza fomu, inawezekana anasema nimesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu, nimesoma kwa Sheikh Abdul Qadir Junaidi. Unajiuliza huyu alisoma wakati gani kwa wote hawa? Lakini imekuwa kwamba ili upate cheo na upate nafasi kwenye taasisi sasa ni lazima ujinasibishe na wale wasiokuwa na vyeo. Hapa ndio pa kuangalia. Na wakati mwingine tunagombana kwa vyeo.
Na ugomvi mwingi katika maeneo yetu uko katika sehemu mbili tu, vyeo na fedha. Hakuna watu wanachogombania. Ukienda msikitini magomvi, ukitazama vizuri hakuna aya iliyovunjwa kwamba jamani, hapa kuna aya ya Surat al-Baqara aya 250 imeharibiwa tafsiri yake. Hakuna. Ila kilichopo watu wanagombania fedha, watu wanagombania vyeo. Na tumesema kila siku, cheo katika nafasi huwa ni kimoja. Imamu wa msikiti si mmoja tu. Kwa nini usiridhie kwamba huyu mwenzangu awe imamu, mimi niwe maamuma? Na hakuna kazi kubwa ndugu zangu niwaambieni kama kusomesha. Hao wote niliowataja hapa hawakusifika kwa vyeo, wamesifika kwa kusomesha. Wametupanda, wametulea, tupo leo. Na usije ukajidharau, mimi ni mwalimu wa madrasa, ukaona wewe cheo kidogo hicho. Mwalimu wa madrasa ni cheo kikubwa sana, kwa sababu wewe ndio unawatengeneza watu. Na ndio maana mimi nawaambia katika nafasi hii tulionayo, lazima shekhe uwe na nafasi ya kutoa darsa, uwe na nafasi ya kufundisha. Hata risala tujami, wewe kafundisha msikitini, uwe na wanafunzi basi. Kwa hiyo usia wangu katika hadhara hii ni kuomba Waislamu tujipambe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema tunampenda Mtume, tumpende kweli. Tunampenda Mtume, tuwe wakarimu basi. Ramadhani inakuja hii, ndio mwezi wa magomvi, ndio mwezi wa fujo, ndio mwezi wa Waislamu watataka mapato na matumizi misikitini. Mwaka mzima hawakupaka mapato na matumizi. Ramadhani ikifika, wakati ndio mwezi wa ukarimu, mwezi wa unyenyekevu, mwezi wa wema, mwezi wa kutoa sadaka. Badala tuufanye ule mwezi ni special kabisa wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu, tutaugeuza kuufanya mwezi wa fujo katika misikiti. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana Waislamu, tusikubali, hasa Mwanza yetu. Mpaka sasa wilaya zangu zote 7 ziko salama, hakuna vurugu, mambo yanakwenda vizuri. Nisisitize kwamba mwendo huu tuende nao kwa muda wote wa maisha yetu. Na wakati mwingine yakitokea matatizo tuzungumze. Hakuna sababu ya kugombana. Aibu Waislamu kugombana. Mpaka baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wakisikia vurugu msikitini sasa, tulishawazoea. Naombeni sana tuendelee kuvumiliana, kila mtu ana tabia zake. Na katika miji mikubwa kama Mwanza hivi, watu wote mmekutana mjini hapa, kila mtu kazaliwa huko kwao, ana tabia yake, ana makuzi yake. Lakini nawahusia watu sana nikiwaambia kwamba wakati mwingine tunapofanya matatizo katika miji mikubwa kama hii, tunawatukanisha mashehe zetu huko tulikotoka. Wewe umetoka Tanga, umetoka Iringa, umetoka Dar es Salaam, umetoka Kigoma, umetoka Bukoba, unakuja katika mji wa Mwanza unapata nafasi ya kuongoza watu. Halafu ukifika hapa wewe unakuwa chanzo cha migogoro. Watu wanajiuliza, huyu hana wazazi? Huyu hana mashehe? Wakati mwingine unaweza kuitukanisha hata kabila nzima. Wakati mwingine unatukanisha mkoa mzima uliotoka. Kwa ni vizuri na niwahusie sana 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 watukufu wa Islam, tuendelee kuwa watulivu, tumuishi Bwana Mtume, tujipambe kwa sifa zake na tusimame sote tukiwa wamoja. Inawezekana watu kukhtalafiana mitazamo, kukhtalafiana fikra, kwamba huyu anafikiri hivi anaona ndio sawa na huyu anafikiri hivi. Na hata mkifikia mahala mkatofautiana fikra na mitazamo, naomba sana kaeni chini basi, mziweke fikra zenu zote chini, halafu muamue ipi nzuri zaidi ambayo itupate na ituongoze, kuliko kuvunjiana heshima, kutukanana, kuadhiriana. Ni jambo ambalo halifai katika jamii yetu. Nimalize kwa kuwaombeni jambo moja muhimu sana. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, naomba mnisikize kwa makini. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hususan mkoa wa Mwanza, tunawafahamisha Waislamu wenye nia ya kwenda kufanya ibada ya hija, Waislamu wenye nia ya kwenda kufanya ibada ya hija mwaka huu wajitahidi Kujiandikisha mapema, tena wajiandikishe katika ofisi zetu, kuanzia ofisi ya kata au BAKWATA inaanzia msikitini. Nenda kwa imamu pale, mwambie mimi nataka kwenda hija. Tuache habari ya ile hija za siri. Kuna utamaduni mtu anaficha hija. Sasa utaratibu ulio sasa, mwisho ni tarehe 30 Shaabani. Inatakiwa watu wameshajiandikisha. Sasa tutumie ofisi zetu za misikiti, ofisi za kata, ofisi za wilaya, mje mkoani, Waislamu wajiandikishe wale wenye nia ya kwenda hija. Nauli kwa kupitia BAKWATA ni dola 4,300. Dola 4,300. Kwa yule anayerudia ndani ya miaka mitatu ni dola 4,500. Lakini tujitahidi kuleta majina ofisini BAKWATA, na tunawasisitiza kuleta majina BAKWATA na kujiandikisha kupitia BAKWATA. Sababu ni nyingi. Moja ya sababu, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunajiona sisi ni masulu mbele ya Mungu. Ikitokea kuna mtu amejiandikisha kwenda hija na asiende, tunaona masulu ni BAKWATA. Na ndiyo maana ikitokea uchafuzi wowote watu wanakimbilia wapi? BAKWATA. Na wakati mwingine hulaumiwa BAKWATA. Sasa tunataka kuliondoa hilo. Tunasema na Mungu shahidi, yoyote mwenye kutaka kwenda hija katika mkoa wetu wa Mwanza, siwezi kusemea mikoa mingine, katika mkoa wetu wa Mwanza, basi ajiandikishe mapema kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tumeshuhudia watu wakijiandikisha hufika mahala wakabaki airport Dar es Salaam, alafu wakishabakia pale ndio wanakimbia kwenda BAKWATA makao makuu kwenda kumtafuta mufti na kadhalika. Sisemi kwamba watu wajiandikishe BAKWATA peke yake, ziko taasisi nyingi, lakini tuzipime, uzipime, ujiridhishe. Usije ukajiandikisha mahala alafu baadaye ukalia na BAKWATA. Lakini kuondoa usumbufu, jiandikishe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na nitumie nafasi hii kuwaomba makatibu, maimamu, mashehe, nyote, kila mmoja wetu hili jambo aliseme. Aliseme msikitini, aliseme kwenye hadhara kama hivi, aliseme kwenye mikusanyiko yetu. Muda uliobakia ni mchache, watu wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe. Na tuna nia ya kuinua idadi ya mahujaji Tanzania. Toka nchi yetu imepata uhuru, namba yetu wa Tanzania ni takriban mahujaji 24,000 tuliopewa na Saudia. Lakini hakuna mwaka tumefikisha mahujaji 4,000. Tukijitahidi sana 3,000. Sasa mashekhe waliopita walipigana mpaka Tanzania ikapata namba hiyo ya watu 24,000 kuhiji. Dalili zinazoonekana, itafika mahala serikali ya Saudia itasema, nyie tumewapeni namba kubwa, kuna watu tumewanyima huko, kwa hiyo tunapunguza. Swali, kizazi kijacho kikija kikakuta hali ni hii, na wao wakawa wamejipanga vizuri zaidi, watalia na sisi. Makaburi yetu sisi yatapigwa mawe kwamba hatukujipanga vizuri kuwafahamisha Waislamu umuhimu wa ibada ya hija. Niwaombe sana nyote hapa, nimesikia ziko taasisi mbalimbali, tunaporudi kwenye mikutano yetu, kwenye taasisi zetu, kwenye misikiti yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye kata zetu, kwa sababu maulidi haya yamesheheni watu mbalimbali, tupaze sauti juu ya swala zima la ibada ya hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.